Sio kila kiporo kinaliwa.
Vingine vinachacha.
Vinachacha.
Bwana, vipi bwana, umeolewa?
Sijaolewa, sina bwana, sina hawara.
Gwanta gwai zindo manda magaveri nigamvedi everybody.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Atajibu mwenyewe vizuri, lakini Mboto na Muhogo Mchungu kama nilivyoanza kuzungumza hapo mwanzo kwamba wao ni wanakuja kunisaidia mimi kuzungumzia kuhusiana na fursa na kwa nini Uswahilini ni patamu zaidi. Labda yeye mwenyewe anaweza akazungumza kwa upana.
Yaani itakuwa ajabu sana kumuuliza mnyama akapata nini porini wakati ndo makazi yake. Kazi yetu sisi ya sanaa na kazi ya hizi masuala ya habari, masuala ya vichekesho, masuala ya vipindi ndio shughuli zetu. Yaani hapa ni mahali pangu, sikuja kwa bahati mbaya, nipo kwa usahihi na kwa uhakika.
Lakini pia ifahamike tu, sisi ni wanafamilia miongoni mwa wale watu wa Mbeya. Ndio maana hatujachukuliwa kwenye vile vipindi vya watu kidogo. Sisi tumechukuliwa kwenye swala la umbea kwa sababu tunaweza tukakujua vizuri wewe hujakula, umevaa nini, ulichovaa kina nini ndani yake. Ni sehemu tu ya umbea. Kwa hivyo tumeurasimisha umbea, na unajuaga hakuna shughuli ndogo. Mtu atakwambia mimi harusi yangu itakuwa dakika 2 3 hivyo. Ushawahi kuona harusi ya dakika 2? Au asikuongope mtu tunahama dakika 2 tu unanibebea mizigo dakika 2 tu. Sio shughuli ndogo. Kwa hiyo tumekuja wakubwa kuirasimisha na kuurasimisha umbea. Kwa hiyo ukiwa mbea utarasimishwa. Rasimishika.
Kama Karima Story alivyojirasimisha. Mnatisha sana. Swali lingine tafadhali, mnakaribishwa. Yes, chief.
Jamani, hizi habari ni habari za Kiswahili kutoka Uswahilini, kusema na Waswahili wenye Uswahili wao katika mambo yao ya Kiswahili. Kwa kweli ni jambo zuri mno. Sisi tunasema kwamba mtu anayekufa bila ya kuwa na watoto huyo amekufa vibaya, lakini mtu anayekufa na watoto basi huyo amekufa vizuri. Sasa kuna tafsiri ya hili neno, kuna tafsiri ya hili neno. Mtu mwingine unaweza ukawa una watoto lakini wale watoto hawakusaidii kitu, sawa sawa huna watoto, hawawezi kuendeleza ulichokuwa nacho wala kitu gani wala hakuna. Ndio maana wakati mwingine utakuta watu wanagombea mtoto wake afanye kile ambacho walichokuwa wanafanya ikiwa ni chema, lakini wengine hata kibaya. Maana mtu mwingine mwizi hapo asema da, watoto wangu hakuna hata mmoja alionilisi kazi yake ya wizi. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tunasema kama ni mgomba, haya ndio yale mapandikizi ya mgomba huu. Haya ndio mapandikizi, na hivi ndio inavyotakiwa. Sitaki kusema sana kuhusu kwenye habari ya dini, lakini Waislamu wanaambiwa kwamba mtu akifa amali zake zote zimekatika. Nitaitaja moja tu ambayo ndio hiyo imetokea, ila yule ambaye ameacha mtoto mwema. Mtoto mwema hamaanishi mtoto tu kutoka katika maungo yako, hapana. Wanamaanisha pia kama umemfundisha mtu kuendesha gari, kama umemfundisha mtu, ndio hiyo kazi yenu ya nini ya kuchungulia chungulia watu humu na nini. Maana wakati mwingine mnanishinda hii. Eti mtu anaangalia na jicho moja, sio uhuni ule. Wewe ukiangalia macho mawili ndio unaona sawa, wewe ukiangalia jicho moja ndio unaona sawa, kama sio uhuni kitu gani? Kufundishana kwa kamera hizo, yani utakachomfundisha chochote mwanao, yule mwanao wewe ndio baba yake. Na hivi ndio. Kwa hiyo hawa waliopo hapa tunawaona wamekuja kuonyesha kwamba wao ni watoto wa wale waliopita. Kwa hiyo mimi niseme kwamba hichi ndio kitu ambacho watu wengi wanatakiwa kuwa nacho. Nafikiri kuna watu wengi wakiulizwa kwa nini wameingia kwa waandishi wa habari, wanaweza wakamtaja mtu. Yule mtu aliyomtaja, basi inshallah Mwenyezi Mungu ampe ujira wake.
Inshallah.
Kamanda Mkavu na Sudi Brown, na nyinyi pia inshallah Mwenyezi Mungu awalipeni kwa yale ambayo mmeyatenda.
Inshallah.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, mlongaze wale waukae kumwepi mpo?
Twabaha.
Bwana, kikubwa kwanza mbea haulizwi. Mbea anaweza akalitengeneza jambo tu yeye mwenyewe. Kwa mfano mimi nishaanza kutengeneza jambo, ningeondoka hajawaleta hawa watu, Ningeondoka na jambo hapa kwamba wamegombana na Sudi. Washatukanana, washapigana. Au sio? Kwa na mimi ningetafuta kwa kwenda kuliacha.
Ndio.
Sio wamepigana siku ile pale. Yaani wako na nia hapa, yaani jamani. Lakini walichokifanya Sudi na Bwana Kwisa wamefanya kitu kimoja kikubwa sana kama alivyosema mzee. Tunatakiwa tugawane vijiti au tupeane vile vijiti. Ukiona sehemu fulani pako pazuri kwako, basi gawa kijiti kwa wenzio wanaostahili. Naamini hata sisi tuliokuwepo hapa wengi wetu kama alivyosema mzee, sio kwamba tumetoka tulikotoka tu tukawa hivyo, hapana. Lakini kuna mtu ambaye alitushawishi mpaka tukafikia hatua hii. Hata mimi nimeshawishiwa. Umeshanielewa eh? Wapo watu wengine wanakunywa pombe wameshawishiwa. Wapo wanaweza kutukana pia nao, kuna mtu anamsoma, kuna mtu ana matusi mazuri. Yaani kuna muda mtu anakutukana mpaka wewe unaitukana unasikia raha. Yaani unaanza unataraddad, yani unajisikia hamu kwamba kwa nini nisiwe mie? Kwa kuna siku na wewe unajikuta mtu kakukoroga linakutoka. Mazito mazito. Kwa hiyo hili ni kubwa, lakini pia naamini watafanya kitu kikubwa na kizuri kwa wale wa Mbeya. Tunazidi kutanua wigo. Wigo unazidi kutanuka. Kama imefikia hatua sasa ya kuwa kama taarifa ya habari, kama zilivyo taarifa nyingine, kuna wale sijui nani nani, tunaona kwamba sasa hivi watu wa sijui mkuu wa mkoa sijui wa wapi anasema hiki na hiki. Sasa hivi sasa tutakuwa sio mkuu wa mkoa wa wapi au wakuu wa mkoa sijui wa mkoa nini, wataongelewa na sehemu yao husika. Sisi tunauliza wa Mbeya wa Moshi walifanya 1 2 3. Wa Mbeya wa Mtwara walifanya hivi. Kwa hivyo jamani, huko huko mlipo mikoani, hii ndio nafasi ya nyinyi kuomba nafasi au kuomba kazi, kwamba na wewe uwe ripota kutoka huko.
Kabisa.
Nikitoka mkoani Mara ni mimi Mbeya mwenzenu fulani. Tunataka hivyo, sio tufundishane kutukana tu. Ingawa kuna muda nampongeza aliyetunga matusi.
Kwa nini?
Kuna muda mtu nguvu ya kupigana unambwagia mtu neno unakimbia.
Ndio. Nguvu iko hapa.
Kuna muda mtu una mdomo Wazalamu, si unatujua sisi, tunakusema
Ndio. Maneno mengi
Mpaka unakufa.
mpaka unakufa.
kabisa.
Mfano mzuri si nani? Mheshimiwa nani aliwahi kumsema mtu alianguka mtu
Mpaka ka
Kaanguka chini.
akazimia.
do.
Mheshimiwa alimsema.
Hatari.
Kwa hivyo jamani, ndio kama hivyo. Shukrani sana kwa kuja, lakini pia shukrani sana kwako na Bwana Sudi popote pale alipo, Mwenyezi Mungu awaongezee.
Nashukuru pia. Yeah. Yes.
Hata na sisi pia kuna watu wanatuambia, oh, waliokuja wale mitandaoni wanaochekesha mitandaoni unawaonaje?
Amina.
Kwani si wakati tumekuja na sisi waliotutangulia walikuwa wametuonaje? Mwana kulitaka mwana kulipata.
Hatari.
Kidogo kidogo tuendelee.
Mpaka namba 1 wa nchi anatumia muda wake kuangalia vijana wawili wanafanya umbea, sio kitu kidogo ujue, na aka acknowledge kwamba ni moja kati ya watu ambao wananifurahisha sana kwenye media. Media personalities tupo wengi sana nchini, lakini kwa rais wa nchi kuweza kutambua vijana wawili, kwetu sisi ilikuwa ni success kubwa sana, na ilikuwa ni moja kati ya malengo ambayo tulikuwa tunatamani kufika. Kwa hiyo hali kadhalika kwenye kawaida ya vipindi uwaga lazima kipindi kinakuwa kinaenda kinafika sehemu, aidha kinatengeneza matawi au kinapumzika moja kwa moja. Kwa hiyo sasa katika kuja kutoa taarifa hii kubwa nikasema sitaweza kufanya mwenyewe. Lazima nitumie kidogo watu ambao naamini ni wasemaji wazuri sana. Nashukuru sana ndugu yangu kwa kuniunga.
Shukrani sana.
Mwogo Mchungu pia nakushukuru. Namuita mjomba.
Ananiita mjomba. Mimi namuita mpwa.
Ndio.
Mpwa wangu.
Yes.
Lakini pia itambulike kwamba mjomba ni mama.
Ndio.
Mjomba sio mama.
Mjomba ni mama.
Mjomba ndugu yake mama.
Mjomba ni mama.
Mjomba ndugu yake mama. Ina manyonyo sana. Ina manyonyo.
Wakiitwa wazazi, wewe unaendaga shuleni? Wazazi wa wanafunzi fulani waende, si unaenda?
Wakisema wa upande wa kikeni na nyanyuka, lakini upande wa kikeni mimi mwanamume, sio upande wa kikeni wa kike.
Ushawahi kuona kaburi la baba mzazi? Yaani baba amekufa kwa uzazi.
Haji, tafadhali, Mboto tafadhali.
Basi sawa.
Unanitana nini?
Acheni mambo yenu.
Wewe baba.
Kwa hiyo huyu binamu yako, mkae vizuri mtu wewe na binamu yako.
Ndiyo. Sawa mjomba wake.
Wala uona, kwa hiyo hiyo ni sababu ya mimi kuweza kusaidiwa kufanya hili jambo, kwa sababu taarifa ambayo ninaenda kuitoa leo, ambayo ninaamini kabisa ni taarifa kubwa, inatokana na utafiti ambao tumefanya wa kina wa muda mrefu zaidi ya miezi 7, nikiwa kama producer wa vipindi vingi ambavyo nimebarikiwa kupewa platform kubwa na Clouds Media Group. Kwa wengi ambao wafahamu kwamba mimi sasa hivi kupitia Clouds nina kampuni yangu mwenyewe ya production. Kuna kipindi ambacho ninacho kinaruka Clouds, kinaitwa Mwanga kwenye Kiza, kinaruka kila Jumanne, ambacho ni tofauti kabisa na namna ambavyo watu wameshanizoea kuniona.
Kwa hiyo katika ukuaji wangu tumefika pahala kufanya maamuzi wakati tunaendelea kusapotiana na mwenzangu wa kipindi cha Shilawadu ambao utakuwa katika mfumo wa taarifa ya habari, lakini taarifa za habari ambazo zitakuwa ni zinalenga Waswahili, ule umbea wa Uswahilini ambao saa nyingine kuna matukio mengi yanatokea Uswahilini ya kimbea ya serious ambayo sisi kama Shilawadu tumeshazoeleka kusaidia sana jamii katika namna tofauti, lakini kimbea. Kwa hawa vijana wapya wataifanya hiyo kazi kwa ustadi mkubwa, kwa upana pia mkubwa, kwa namna ambavyo wamejipanga, na kipindi kitakuwa kinaruka siku hiyo hiyo ya Ijumaa iliyozoeleka saa 3 kamili usiku, muda ule ule na marudio yale yale kwenye platform hii ya Clouds. Au vipi? Kwa hiyo ndani ya dakika 0 tuweze kushuhudia maajabu yao. Kama kutakuwa kuna swali lolote hapa katikati linakaribishwa.
Sio kila kiporo kinaliwa.
Vingine vinachacha.
Vinachacha.
Bwana, vipi bwana, umeolewa?
Sijaolewa, sina bwana, sina hawara.
Gwanta gwai zindo manda magaveri nigga mvedi everybody.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.